Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokuja leo usiku na Pastor Myamba. Nataka niende nikasome katika ile Zaburi ya 119 na ule mstari wa 25 kabla sijaenda kufanya maombi mafupi. Maandiko yanasema, nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Usiku wa leo lipo neno la kukuhuisha na neno litakalo kuondoa katikati ya mavumbi ambavyo nafsi yako imeambatana navyo. Mavumbi yamkini ni magonjwa, mavumbi yamkini ni kukosa amani, mavumbi yamkini ni kukosa furaha, ni ugomvi katika ndoa na faraka. Mavumbi yamkini yapo katika mwili wako na afya yako. Jumla yake nafsi yako imeambatana na mavumbi. Sasa maandiko yanasema, nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Ikiwa kama mtumishi wa Bwana usiku wa leo ninakuja na neno ambalo nitaliwakilisha kwa maombi litakaloenda kukutoa katika mavumbi. Kama unaumwa utapokea uzima, na yamkini ulilala umeamka ghafla, kuna kitu umekutana nacho katika usingizi, basi tiba yako ndiyo hii, neno la Kristo litakaloachilia kwako na kukuhuisha kupitia maombi. Yamkini kuna muunganiko wa uharibifu, muunganiko wa nguvu za giza, roho za kichawi zimeambatana na wewe. Ni mavumbi hayo, nafsi yako imeambatana na mavumbi. Bwana atakuhuisha sawasawa na neno lake. Na Bwana amenipaka mafuta usiku wa leo ili niweze kutamka neno litakalokuhuisha, litakalokutoa kwenye uharibifu. Nataka tuende mbele za Bwana, niombe niliitie jina la Bwana wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya neema kuu ambayo Bwana umeiachilia usiku wa leo. Ninajua Mungu aliye hai, watoto wako wanajiandaa kwenda kulala, lakini yamkini kuna wengine tayari wamekwisha kulala. Roho wa Bwana anasema asante, maana wapo ambao nafsi zao zimeambatana na mavumbi. Yamkini kuna uharibifu ambao nguvu za giza unaachilia ndani ya maisha yao. Ninaenda kinyume na roho chafu zote katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume na makazi ya nguvu za giza yanayoleta mateso ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha roho za kuzimu, ninasambaratisha roho za magonjwa, ninasambaratisha uvamizi wa nguvu za giza usiku huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamng'oa na kumsambaratisha mkuu wa anga aliyeshikilia anga na kuleta mavumbi ya uharibifu ndani yako. Ninamsambaratisha mkuu wa anga anayeoperate nguvu za giza ndani ya maisha yako. Ninasambaratisha hila za uharibifu zote katika jina la Yesu na kung'oa mpango wote wa nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninatamka ulinzi, ninatamka neema, ninatamka ushindi ndani ya maisha haya. Natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na vifungo tena. Ninaamuru kwa jina la Yesu kufunguliwa kwako, kwa jina la Yesu uzima wako, kwa jina la Yesu afya yako, kwa jina la Yesu amani yako. Maandiko yanasema amani yangu nawapa, amani yangu nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ninatamka amani ndani ya maisha yako usiku wa leo. Ninatamka furaha ndani ya maisha yako usiku wa leo. Ninatamka kicheko ndani ya maisha yako usiku wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, inuka na uangaze, kwa maana nuru ya Kristo imekuzukia. Na usiku wa leo mavumbi yanaenda kuondoka yaliyoambatana na nafsi yako sawa sawa na neno lake. Kwa jina la Yesu Kristo funguka. Natamka kufunguliwa kwako usiku huu. Natamka kuwekwa huru kwako usiku huu. Chochote kilichokushikilia naamuru kikuachie kwa jina la Yesu. Chochote kilichokukamata kikuachilie leo na wakati huu na dakika hii kwa jina la Yesu. Ninatamka neno la kinabii, funguka kwa jina la Yesu na uwe huru sasa. Na natamka amani ingie kwako, raha na iingie kwako, furaha na iingie kwako, ushindi na uingie kwako. Funguliwa katika vifungo vya ndoto mbaya, funguliwa katika vifungo vya mapepo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu uwe huru leo kwa jina la Yesu. Funguka leo kwa jina la Yesu. Ninaita mafuta Roho Mtakatifu ya kuhudumia usiku wa leo.
Na utembee kwenye amani sio ya kawaida katika jina la Yesu. Ninakuweka wakfu kwa Bwana. Usiku wa leo ukawe ni wa amani kwako, na usiku wa leo ukawe ni ushindi kwako. Natamka uzima kwa wewe unayeumwa. Ninaamuru ugonjwa uliokushikilia ukuachie sasa, na mara baada ya kusema amina, huo ugonjwa utakuwa umekwisha kuachilia. Mara baada ya kusema amina, maumivu yako yatakuwa yamekwisha kuondoka. Mara ya kusema amina, tayari utakuwa umekwisha funguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru, amen. Pokea muujiza wako usiku wa leo, pokea amani yako usiku wa leo, pokea uponyaji wako usiku wa leo, pokea kicheko usiku wa leo, pokea neema usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na uwe na usiku mwema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema, na ninazidi kukuombea. Barikiwa sana. Amen.